Dogo katika kaunti ya Kiambu wamepata mafunzo muhimu mjini Thika kuhusu jinsi ya kuimarisha biashara bila kutegemea ajira. Mafunzo hayo ambayo yaliandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la 20X yanakusudiwa kuwezesha vijana na wafanyabiashara wadogo kujitegemea kiuchumi. Akizungumza katika hafla hiyo, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Eunice Mburu amesisitiza haja ya mabadiliko ya mtazamo miongoni mwa vijana, huku akiwataka kuzingatia uundaji wa nafasi za ajira badala ya kutafuta kuajiriwa. Washiriki waliotoka sekta mbalimbali ikiwemo kilimo na biashara wameelezea kuridhishwa kwao na mafunzo hayo, wakisema kuwa yatawasaidia kuboresha usimamizi wa biashara zao, kupata masoko na kuongeza kipato. Hatua hii inalenga kupunguza ukosefu wa ajira katika kaunti ya Kiambu.
Many opportunities in this country, and many times the young people and even older people, we sit and hope that somebody will come and save us from our situation. But you and I know that there's no one coming to save anyone. All of us have to push ourselves, work harder, transform our mind. I believe that as a country, we need to do a mindset shift, just a little shift from dependency to I can do it. Yes, I can.
Sikukuwa nimefikiria mambo ya biashara sana, hata unaona umri imeenda, lakini juu ya kukuja, sijawahi kuja kikao kama hiki. Nimefurahi sana juu sasa nimejua mambo ya sasa, nitaenda kwa social media nitangaze kazi yangu, ndio kazi yangu nayo iendelee mbele. Na kutoka leo naenda kuchange system ya kazi yangu yote.
Nimejifunza vile nita expand ya biashara yangu itaimarika, vile nikasoma vile nitajiamini mimi, vile nitaipanga.
Masomo hii ya leo imetusaidia kwa mambo mengi, sababu kwanza imetuonesha tunaweza kufanya business, na business hii ambayo tunaweza kufanya ni sisi wenyewe, sio lazima utegemee mtu ndio ufanye business.
Tuangazie mengine.